Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni katika kijiji cha Nyachitale kilichopo katika halmashauri ya Buchosa, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Na huu ni ukanda ambao wananchi wamekuwa wakiishi wakikabiliana na changamoto mbalimbali zikiwemo za kupambana na mamba wakati wanakuja kutafuta mahitaji yao, lakini na mamba nao wakiamini kwamba wanatafuta chakula. Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, baada ya kuona tatizo hilo, wameanza jitihada za kuhakikisha kwamba wanaliondoa, ikiwemo ya kujenga vizimba katika maeneo ya ukanda huu ambavyo sasa vimeanza kupunguza matatizo yaliyokuwa yanawakabili wananchi hawa.
Lengo ni kuhakikisha wananchi wa Buchosa wanakuwa salama dhidi ya changamoto hii ya wanyama wakali na waharibifu hususani mamba. Lakini kwa kuona ukubwa wa changamoto katika vipindi mbalimbali, serikali imetenga bajeti ya zaidi ya shilingi milioni 210 kwa ajili ya ujenzi wa vizimba 7 katika kanda ya Ziwa.
Baadhi ya wananchi wanazungumzia ukubwa wa tatizo ulivyokuwa na hali ilivyo kwa sasa na namna ambavyo wanaanza kunufaika na jitihada hizi zinazofanywa na TAWA.
Naitwa Scholastica Wolfganga Jeremia Rutabaza. Tunashukuru kwa kutuletea hiki kizimba kwa ajili ya kuoga, kufua, kuosha vyombo na kwa kutuepusha sana na mamba. Mamba alikuwa akikamata watoto hasa hasa. Sasa hivi tunanufaika kwa sababu tunakuja kwenye kizimba, tunaoga, tunafua na tunaosha vyombo na hata mtu kuogelea. Na tunaomba watuongezee vizimba vingine angalau viwe vinne, vitano na kila kitongoji kipate kizimba.
Kwa majina naitwa Alex Champion. Nasoma shule ya msingi Bwama darasa la 6. Kwa kweli tunanufaika sana hiki kizimba. Kipindi kizimba hakipo, amani ilikuwa ni chache. Lakini sasa hivi tunaagizwa maji, kuja kuchota maji, amani ipo kabisa ya kutosha. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuletea kizimba hiki.
Mimi jina langu naitwa Igokile Bahati Buota. Nashukuru sana kwa kutuwekea hiki kizimba, kwa maana kwa kutusaidia watoto wetu. Kila mara walikuwa wanakamatwa mamba. Ni mamba ilikuwa inakamata kabisa watoto wetu, yani tunahuzunika kweli. Yaani mtoto kukamatwa mzima mzima anaenda mzima mzima, lazima utaumia kweli mzazi. Kwa maana nawashukuru kweli, muendelee tena mpate moyo mwingine wa kutuongezea lingine.
Kwa jina naitwa Edita Saidi, mkazi wa Nyachitale, kitongoji cha Itobe. Kwa kweli tumeshukuru sana kuanzia kizimba kiletwe, ina faida yake, maanake kuanzia ije hatujawahi kukamatwa mamba wala kuzururika na mamba. Kwa sasa tunaoga vizuri, tunakaa pazuri, tunafua pazuri bila wasiwasi. Tunaomba watuongeze la pili, maanake humu kuoga na vijana tunachanganywa humo humo, ndio tunaona ni aibu. Itafika hatua unakuta watu wanajitenga, wanawake tunaamua kuchota maji pembeni tukaogee nyumbani, maanake unakuta vijana wameshajaa. Yaani tumeifurahia mno. Hapa tunaita swimming pool. Mnaenda wapi? Tunaenda pool kuogelea. Maanake kuna usalama kama wao wanaofurahia kule ya kwao. Na sisi ndio pool yetu ambayo tumeona wametukumbuka serikali kutujengea wa kijijini pool ya kuogea.
Baadhi ya maafisa kutoka mamlaka hii ya TAWA nao wanazungumzia hatua ambazo wanaendelea kuchukua, lakini na kile ambacho kimeanza kujitokeza cha mafanikio kulingana na hatua hizo.
Naitwa Morris Mapima, ni afisa wa wanyamapori msaidizi kutokea kanda ya Ziwa, kituo kidogo cha Mwanza. Tunashukuru kwamba elimu hii inawafikia kwa maana tu kwamba hata yale matukio ya wanyama wakali waharibifu hususani mamba naye kidogo yamepungua kwa kiasi fulani. Kwenye elimu huwa tuna kwanza, moja, tunatoa darasa kama darasa, lakini la pili tunatoa vipeperushi ili waweze kujikumbusha juu ya wanyama wakali na waharibifu na madhara yao. Lakini vile vile huwa tunaacha namba za simu ambazo hizo tunaacha namba za simu za kituo cha Mwanza pamoja na kanda ya Ziwa, lakini za maafisa ambao mara nyingi huwa wanakuja kufanya doria ya kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Mwanzoni ilikuwa hali ni mbaya kidogo, kwamba mwananchi alijua kwamba ana uwezo wa kupambana na mamba au kiboko, wakati walikuwa ni imani potovu au imani mbovu, na kutokana na tabia yao ya kupambana na wanyama hao madhara mengi yalikuwa yanawakuta. Madhara yamepungua sana, wameona kwamba wao Hawezi akapambana na mamba mwenye kilo 80 kwa kutumia panga.
Kwa majina mimi ni afisa wanyamapori msaidizi daraja la pili Mohamed Abdalla Mpoto, natoka TAWA kanda ya Ziwa, kituo kidogo cha Mwanza. Kimsingi sisi tumekuwa tukifanya majukumu mbalimbali. Moja ya jukumu ambalo tumekuwa tukilifanya ni shughuli za doria, na doria hizi tunazifanya za namna mbili. Ipo doria ambayo tunakuwa tumepata taarifa kwamba eneo fulani kuna taharuki ya mnyama analeta changamoto, kwa hiyo tunafika kwenye yale maeneo, lakini pia tumeainisha yale maeneo yote ambayo yamekuwa na changamoto. Kwa hiyo tumejiwekea utaratibu kwa mwezi tunafika mara moja mara mbili kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wananchi kuondolea hii adha ya wanyamapori wakali na waharibifu. Na ukiangalia kwa Buchosa ni eneo ambalo ni la kimkakati kwetu sisi, kwa maana tumejiwekea utaratibu na mpaka sasa hivi kwa mwaka huu wa fedha tangu umeanza tayari tumeshaleta vikundi vitatu vya doria katika maeneo haya kuanzia mwezi wa 7. Na tukija pia upande wa elimu, tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi, na elimu hii imekuwa ikilenga namna bora ya kujikinga, kuchukua tahadhari dhidi ya wanyamapori wakali na waharibifu, hususan kwa halmashauri ya Buchosa tumekuwa na wanyamapori wawili ambao ndio wamekuwa wakisumbua sana, ambao ni mamba na kiboko. Mpaka sasa ni jumla ya wananchi zaidi ya 1500 na kitu wamepatiwa elimu katika vijiji vya Nyonga, Izindabo, Nyachitare pamoja na Buhama. Kwa nini tunajua kwamba elimu hiyo wanaielewa? Kwanza ni ule mwitikio, kwa maana wakisikia tuna leo watu wa TAWA wapo wanatoa elimu, unaona mwitikio wa watu wanakuja ni wengi, hawaogopi tena labda uniformu au nini. Lakini pia kitu kingine ni taarifa. Yaani kuna yale maeneo ambayo tulikuwa hatupati hata taarifa, lakini sasa hivi tunapata taarifa kwa wakati kwamba kuna mnyama anaonekana, tunapata taarifa. Ni tofauti na kipindi cha nyuma, alikuwa mpaka mnyama alete madhara ndo tunapata taarifa.
Afisa habari wa mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori Tanzania TAWA Bwana Beatus Maganja anazungumzia mipango mbalimbali ambayo bado ipo ya kuhakikisha kwamba matatizo haya yanaendelea kutatuliwa na wananchi wanabaki kuwa salama.
Naitwa Beatus Maganja, afisa habari wa TAWA. Mojawapo ya hatua ambazo serikali imechukua ni pamoja na ujenzi wa vizimba, ambapo katika halmashauri ya Buchosa vimejengwa vizimba viwili, ambapo katika kijiji cha Nyakalilo lakini pia katika kijiji hichi cha Nyachitale. Jumla ya takribani kiasi cha shilingi milioni 60 zitumika katika ujenzi wa vizimba hivi. Pia tumekuwa tukiwasisitiza wananchi kuachana na hizi chuki dhidi ya hawa wanyama. Ni kwamba wanyama hawa wameumbwa kuishi katika mazingira ya majini. Kwa hiyo tumewasisitiza kuendelea kuchukua tahadhari wanapofanya shughuli zao za kibinadamu katika maeneo haya ya maji, kwa sababu haya ni maeneo mahususi kwa ajili ya hawa wanyama aina ya mamba na viboko. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa kuchukua tahadhari na kuhakikisha kwamba wanapoingia katika haya maeneo ambayo yako chini ya hawa wanyama, basi wachukue tahadhari zote, wafanye kazi.
Majina naitwa Asenyi Ngaga, ni mkuu wa wilaya ya Sengerema. Unajua kwamba wilaya ya Sengerema asilimia 62 ni maji. Kwa hiyo kwa kuwa 62 ni maji, basi imekuwa pia ni makazi ya kudumu pia ya mamba pamoja na viboko. Lakini watu wa TAWA wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha tunaondoa, tunapunguza tatizo. Maana nikisema kuondoa itakuwa uongo. Kupunguza tatizo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mamba ni wengi sana. Lakini kikubwa tunawashukuru wenzetu wa TAWA kwa kazi kubwa ambao wanaifanya. Pale inapotokea tukio tukiwapa taarifa, wamekuwa mara moja wakikimbia na kuja kusaidia kuwavuna hao mamba ambao wananchi anakuwa ameshaleta madhara kwa wananchi. Lakini pia hata anapoonekana pia wamekuwa wakiwa wana act haraka sana kuweza kufika na kwenda kutatua tatizo. Kwa hiyo kupitia miradi hii ambayo inaendelea, mimi nishukuru sana. Nashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Sengerema kwamba inatusaidia kuokoa uhai wa wananchi wenzetu, kwa sababu sasa na wananchi changamoto ilikuwa ni elimu kama nilivyosema, lakini kwa sasa hivi naona elimu pia na yenyewe mwamko ni mkubwa. Tunaona hata ile thamani sasa, hata ile umuhimu wa kuweka hivi vizimba tunaona, kwa sababu tunaona kila siku wananchi wanaelewa umuhimu wa nini wa vizimba. Kwa hiyo na sisi tunashukuru sana TAWA, na kupitia hiyo tunashukuru pia serikali.
Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Nyachitale kilichopo katika ukanda huu wa Ziwa Victoria katika halmashauri ya Buchosa iliyopo katika wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, mimi ni Asiraji Mvungi wa ITV.